Kuna neno, kuna neno usilo, yeah. Je, kuna neno, yeah. Liweza? Je, kuna neno usilo, usilo Bwana? Oh, je, kuna neno Bwana usilo? Lipi Yesu, lipi Yawe? Je, kuna neno gumu usilo, usilo Bwana? Oh, usilo Yawe, usiloliweza, neno gumu usiloweza Bwana. Je, ni jambo gani Bwana? Oh, usilo Yawe, usilo Bwana, jambo gani usiloweza Yesu, usiloweza Bwana? Je, kuna jambo gani usiloweza, usilo Yawe Bwana, usilo? Oh.
Yes. Yes. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Paza sauti yako, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kunipa hizi siku 5 kwenye hii madhabahu. Najua kuna kitu umeniandalia e Bwana. Hebu mwambie Mungu asante. Shukuru leo siku ya kwanza tunapoanza, una jambo lako ambalo unatamani Mungu alifanye katika wiki hii. Mwambie Mungu asante, maana ninajua kwa hakika utanifanyia, utanitendea. Hebu shukuru tu kwanza kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mungu asante. Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru e Bwana. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma yako, asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kutuleta jioni hii ya leo e Bwana. Ni siku yetu ya kwanza, tunakuamini Yesu, tunakutegemea e Mfalme. Hakuna Mungu kama wewe, kiongozi na msaada wetu. Wewe niko ambaye niko, ulikuwepo jana, leo upo na kesho pia Mungu utakuwepo. Katika yote Mungu unabaki kuwa Mungu peke yako. Asante kwa ajili ya nguvu zako na neema yako, Baba mtakatifu na Mungu mwaminifu. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako e Bwana. Tunakuadhimisha, tunakutukuza, tunasema asante e Bwana kwa jinsi ambavyo liko tukufu jina lako. Umetusimamisha, umetuwezesha, umetuleta katika pendo lako na nguvu yako na neema yako. Baba asante e Bwana, maana tunajua kwa hakika umetuandalia yaliyo mema katika siku hizi 5 e Bwana, na siku hii ya leo e Mungu wa rehema tunaifungua katika damu ya Yesu. Kesho, kesho kutwa e Mungu, mpaka siku ya Ijumaa tukauone wema wako, tukazione nguvu zako, tukaione neema yako, ukuu wako na mamlaka yako katika damu ya Yesu Kristo. Asante e Mungu mtakatifu, maana tunajua upo, hujawahi kushindwa na chochote. Hata sasa e Mungu upo, uko pamoja nasi e Bwana, uliendelea kuwa pamoja nasi tangu tumeachana mara ya mwisho.
Mwezi uliopita na leo tena, e Bwana, uko pamoja nasi na wiki hii uko pamoja nasi. Asante kwa nguvu zako, asante kwa upako wako na mamlaka yako. Asante e Bwana wa rehema, tunakuamini, tunakutegemea katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Nasi tunaenda e Bwana kinyume na kila hila ya adui, mlaaniwa shetani kwa namna yeyote ile, e Bwana wa rehema, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, e Bwana, mbingu na nchi na ardhi, e Bwana, viachilie neema yako e Bwana. Kila zuio katika ulimwengu wa roho, chochote ambacho adui amesimamisha ambacho hakitokani na wewe Mungu, katika damu ya Yesu Kristo tunakifuta kwa damu ya mwana kondoo, tunakifuta kwa damu ya Yesu Kristo, tunakifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Neema yako Mungu iwe pamoja nasi, upako wako e Bwana wa siku hii ya leo wa Alfa e Bwana utufunike e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Kila pando la kuzimu ambalo adui amelipanda kwa namna yeyote ile e Bwana, tunavua hilo pando, tunaling'oa kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Jioni ya leo tunang'oa kila aina ya pando ambalo adui amelipanda kwa namna yeyote ile, tunaling'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Mashariki ng'oka, magharibi ng'oka, kaskazini ng'oka, kusini ng'oka, madhabahu za miungu mingine ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila pando ambalo halitokani na wewe Bwana wa rehema, tunaling'oa jioni ya leo kwenye ofisi zetu, mahali tunakopita, mahali tunakoishi, pando ambalo si la kwako, kwa damu ya Yesu Kristo ling'oke kwa damu ya Yesu, ling'oke kwa damu ya Yesu, ling'oke kwa damu ya Yesu. Ibaki neema yako, libaki kusudi lako, ubaki mpango wako, ile neema yako, ukuu wako, mamlaka yako pekee ibaki, Mungu wa rehema, ibaki katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Nyanyua tu mikono kwa Mungu aliye hai. Kuna nguvu za Mungu ziko hapa pamoja nasi, na neema ya Mungu imetufunika kwa kila mmoja ambaye umepata neema ya kufika jioni ya leo. Nyanyua tu mikono yako kwa Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa sauti, kwa damu ya Yesu. Pando lolote asilolipanda Mungu lililopata uhalali katikati yetu, kwenye ofisi, kwenye mioyo, kwenye nafsi zetu, kwa namna yoyote ile, kwa damu ya Yesu ng'oka, kwa damu ya Yesu ng'oka, kwa damu ya Yesu. Achia miguu yetu, achia utayari wetu kwa damu ya Yesu. Ng'oka, achia moyo, achia nafsi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu ng'oa mapando ambayo sio ya Bwana kwenye neema hii ambayo Mungu ametupa ya ibada za kila mwezi ambazo tunakutana kila wakati. Hebu ng'oa pando ambalo hakulipanda Baba wa mbinguni. Hebu ling'oe, ling'oe kwenye ofisi yako, ling'oe kwenye njia yako, ling'oe kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako, kwenye ufahamu, kwenye akili yako. Ng'oa, maanisha, maanisha pando lolote usilolipanda Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, sawa sawa na neno lako, tunaling'oa kwa damu ya mwana kondoo, tunaling'oa kwa damu ya Yesu ya mwana kondoo. Kila ambacho kimesimama ambacho hakitokani na wewe Mungu wa kweli, ushawishi wa kuzimu, mawazo ya adui, matamko na maneno, mawazo kwenye mioyo na nafsi za watu, kwa damu ya Yesu Kristo achia, kwa damu ya mwana kondoo achia, kwa damu ya Yesu achia, kwa damu ya Yesu achia, kwa damu ya Yesu ng'oka, achia kwa damu ya Yesu ng'oka, achia kwa damu ya Yesu ng'oka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Baba wa rehema, Mungu wa neema, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu unayetupenda, ni Mungu ambaye uko pamoja nasi, una agano na sisi katika damu ya Yesu Kristo. Na ijulikane ya kwamba wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna kama wewe Bwana. Tunakuamini, tunakutegemea. Onekana mwenyewe, simama mwenyewe na neema yako na ukuu wako na mamlaka yako na nguvu zako katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikasimame. Yesu uliyetuita, umetukusanya Bwana jioni ya leo. Asante kwa kutuleta, asante kwa kutukusanya, asante kwa kutufanikisha. Baba, tunaamini siku hizi tano tutaiona neema yako, tutauona ukuu wako, tutaona mamlaka yako, tutaona ile nguvu yako uliyoikusudia kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Yes Lord, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Unatosha, unaweza. Ukuu wako e Bwana ni mkuu sana, hakuna kama wewe. Mkono wako ni mkuu sana, Kwa sauti kabisa peke yako. Mkono. Yes. E Baba, unaishi Bwana. Oh, mkono wako, mkono ni mkuu sana. E Baba Mungu unaishi, Mungu unaweza, Mungu unaweza, Mungu unaweza, Mungu unaweza. Huo mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. E Baba Mungu unaweza,
Unaweza.
Oh, mkono wako,
Mkono wako
ni mkuu sana. E Baba
Mungu
unaweza,
unaweza.
Oh, mkono wako, mkono
wako
ni mkuu sana. E Baba
Mungu unaweza.
Shangilie Bwana kwa makofi ya shukrani. Piga makofi ya shukrani kwa Bwana. Haleluya. Amen. Naomba uketi kwenye uwepo wa Mungu. Asanteni waimbaji. Kanisa, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema nzuri tena katika mwezi huu wa saba. Ni mwezi wetu wa kwanza katika nusu nyingine ya mwaka wa 2022. Hata sasa Bwana ametusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika uwepo wa Mungu. Mimi nilikuwa kule Mwanza kwa huduma, nimekuja leo kwa ajili ya kazi hii ya siku hizi tano ambazo Mungu ametukusanya katika uwepo wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na niendelee kukukumbusha, uwakumbushe na watu wengine wa ofisini kwako na wale ambao unajua kwamba tunakutana nao kwa ajili ya maombi. Adui asingependa watu wakutane katika uhuru wa namna hii. Kwa hiyo vita ni vikubwa, hata wewe uliyekuja Mungu amekushindia sana. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya kwanza, kesho ni siku ya pili, tuna siku tano mpaka siku ya Ijumaa. Tutamuona Mungu kwa hakika, alichokikusudia atakifanya. Amen. Amen, watu wa Mungu. Kwa hiyo niendelee kukuhimiza, fanya sadaka yako kushare na watu wengine, kuwakumbusha kwamba tumeanza jana, tumeanza leo, ili watu wengi waweze kuja kupata hii neema. Bwana asifiwe. Tuna somo katika wiki hii, tumechelewa kidogo kuanza, ni siku ya kwanza, kuna changamoto nyingi za siku ya kwanza, lakini kesho tutawahi vizuri. Kwa hiyo wewe uliyekuja kwa kuchelewa usije ukasema anachelewa kusimama, tutawahi vizuri kesho, na natamani ikifika saa 1 tuwe tumeshamaliza kila kitu ili watu tuweze kuondoka kwa uhuru zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Somo tulilonalo katika siku hizi tano lina kichwa kinachosema kutua mzigo. Kutua mzigo. Na lengo la hili somo, tunataka tupeleke mizigo binafsi kwa Yesu. Ndio lengo la somo. Tunataka tupeleke mizigo binafsi kwa Yesu ili tuweze kuwa huru.
ili tuweze kuwa huru. Maandiko ambayo tumekuwa tukiyasikia mara kwa mara yanayohusu mzigo, ukishaona hivyo tayari unakumbuka Yesu alivyozungumza kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 28. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, anaposema njooni kwangu ninyi nyote. Hebu sema ninyi nyote. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kesho tutaangalia na mistari mingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka kuweka hizi point chache katikati yetu, alafu nitakuambia agenda tulionayo ya maombi leo hasa ambayo imenisukuma kukimbilia hapa. Jambo la kwanza ni kuhusu mzigo. Andika kuhusu mzigo. Tunapozungumza juu ya mzigo, mzigo ni hali ya kulemewa. Mzigo ni hali ya kulemewa na kubeba kitu ambacho kimekuwa mateso au maumivu kwako, aidha ndani yako au kwenye maisha yako kwa ujumla. Tunapozungumza juu ya mzigo, tunazungumzia hali ya kulemewa, hali ya kulemewa na kubeba kitu ambacho kimekuwa mateso ama kimekuwa maumivu kwako kwa muda fulani kwenye maisha. Ni hali ya kulemewa ama kubeba kitu ambacho kimekuwa mateso au kimekuwa maumivu kwako ndani yako au kwenye maisha kwa ujumla. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alipokuwa anazungumza juu ya kwenda kumtwika fadhaa, au alipokuwa anaita njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, Yesu anajua fika kwamba moja ya kitu ambacho tunahangaika nacho duniani sisi wanadamu, moja ya kitu ambacho kinaweza kikakufanya hata usizione mbingu ni mizigo tunayotembea nayo. Bwana asifiwe. Moja ya kitu ambacho kinaweza kikakufanya hata usimwabudu Mungu vizuri. Unaenda kanisani lakini kama vile tu umeenda kama shati tu au suruali au sketi. Unakuwa umeenda tu kanisani lakini kimsingi ni kama haupo kanisani, kwa sababu ya mambo ambayo yamesonga kwenye maisha. Na hayo mambo yaliyosonga yanaitwa mzigo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu? Nitakufundisha sana hili somo. Roho Mtakatifu alipokuwa ananipa, alikuwa ananitazamisha vitu vingi sana, na akawa ananikumbusha watu waliokufa kwa ajili ya mizigo. Akanikumbusha watu walioko kwenye familia yangu fulani, yule alikufa sio kifo cha kawaida, ni kwa sababu ule mzigo alikuwa hajautua, ameondoka. Amenionyesha watu ambao ndoa zimevunjika kwa sababu ya mzigo. Ameshinda kustahimili mzigo, ndoa imevunjika. Amenionyesha watu walioacha kazi. Yaani naona picha kabisa ya watu mbalimbali miaka na miaka, jinsi ambavyo wamesumbuliwa na mzigo. Kwa hiyo Yesu aliposema njooni, hawezi kuita kama hakuna hawa watu, na hawezi kusema mzigo kama hakuna watu wenye mzigo. Bwana asifiwe. Na unaweza Ukilisikiliza hili somo unaweza ukafikiri labda uchungu, huzuni. Hatuko huko sana. Unaweza hili somo ukalisikiliza ukasema yani fulani angekuwepo, lakini kabla ya fulani wewe ni wa kwanza. Mwambie jirani yako, mwambie kabla ya fulani unatangulia wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua wakati mwingine unasikia masomo unasema yani fulani, yani huyo fulani kabla hajaja yeye, wewe ndio umekusudiwa, ndio maana unasikia hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mungu anakuleta hivi na anakusemesha, maana yake wewe ni yani wewe ni appointed, ndio wa kwanza unayehitajika. Kwa hiyo watu wengi wamelemewa na watu wengi wamebeba. Kuna ombi ambalo tutaliomba leo, lakini kabla hatujaliomba hili ombi, andika hii point. Mzigo mkubwa tulio nao hasa sisi waombaji, mzigo mkubwa tulio nao hasa sisi waombaji, sisi waombaji ambao hatukosi semina, hatukosi maombi, hatukosi ibada, hata leo tupo, tumekuja kabisa mwanzoni kabisa. Mzigo mkubwa tulionao hasa sisi waombaji ni mzigo wa maombi ambayo hayajajibiwa kwa muda mrefu. Mzigo mkubwa tulionao sisi waombaji, hasa sisi waombaji, ni mzigo wa maombi ambayo hayajajibiwa kwa muda mrefu. Hayajajibiwa kwa muda mrefu. Kabla hujatafuta uchungu ulionao na huzuni ulionayo, moja ya mzigo ambao uko ndani yako kwa hakika ni mambo ambayo umeyakuta kwenye familia, watu wameyaombea, hayajaisha. Umeyakuta kwenye kanisa lako, pengine unakosali, umeyakuta ofisini, miaka na miaka hayo mambo walikuwepo wakaondoka, na wewe umekuja tangu umekuwa mdogo mpaka sasa umekuwa mtu mzima, yale mambo yako pale na hayajawahi kuisha mpaka kesho. Unavyoendelea kuomba, kuna moja linaisha leo, lakini unagundua kuna matatu mengine yanalifuatilia lile moja. Wangapi wananielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umebeba mzigo wa wazazi, pengine mama au baba alikuwa anaumwa, ukapambana na huo mzigo, ukaenda akapona au akaondoka duniani. Ghafla umeingia kwenye ndoa, unaanza kubeba mzigo tena wa mahusiano. Kwenye mahusiano unaanza kubeba mzigo wa kwenye ndoa. Umeingia kwenye ndoa, unaanza kubeba mzigo wa watoto. Unaanza kubeba mzigo wa shule za watoto. Kwa hiyo unajikuta maisha yako yote ni mizigo kuanzia A mpaka Z. Bwana asifiwe. Ujumbe ambao Roho Mtakatifu amenipa wa kuanza nao leo, kaniambia cha kwanza kabisa ambacho mnatakiwa kuomba, ombeni kwamba maombi ambayo tumewahi kuomba yaanze kujibiwa kabla hatujaomba mengine. Ndio namna ya kuushusha mzigo. Mnanielewa ninachokisema? Maombi ambayo umeshayaomba muda mrefu na kuyasubiria, kabla hujapeleka agenda mpya, Mungu angalau akujibu ombi moja tu litakalokupa imani ya kuendelea mbele. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na niliposikia hii nikapata mambo mawili makubwa, nikapata agenda mbili za kuomba. Nikamwambia sasa tunaombaje? Maana bado tuna mambo tunayahitaji. Tunataka kula, tunataka kunywa, tunataka kuvaa, tunataka kuishi, tunataka vyeo, tunataka nafasi, tunataka. Unaniambiaje? Ananiambia ombeni vitu viwili. Nitakwambia vya kuombea. Lakini kuanzia kesho tutajifunza nini kinasababisha hatujibiwi maombi. Very important topic. Kwa nini Mungu amesema ombeni nanyi, tafuteni nanyi?
Mungu, nimeomba sipewi, nimetafuta sioni, what is wrong? Tatizo liko wapi? Nimefungwa wapi? Kama ni kukemea tumekemea, kama ni manyoka tumevunja mauti tumezipiga. Nini issue ni nini? Mbona sioni mwanga kwa sehemu? Okay, sio wote, wengine tunayapata majibu, unaona majibu, unaomba, unaona Mungu anakufanyia 1 2 3. Hatuna budi kusimama mbele za Mungu pia kutanguliza shukrani kabla hatujarudi nyuma. Lakini nitafundisha hili somo kwa undani sana. Kuna mambo kama 10 hivi ambayo watu wengi sana yanawazuia kupata majibu ya maombi yao. Na ukiyapata haya utakuwa umepata msaada mkubwa sana kwa Mungu. Kwa sababu duniani tunaomba ni wengi. Yaani saa hizi hapa Dodoma inawezekana kuna makanisa kibao watu wanaomba, sehemu kibao watu wanaomba, nyumbani watu wanaomba, mikesha watu wanaomba, lakini wanaopokea majibu ni asilimia ndogo sana. Ndio maana watu wanateseka usiku na mchana, wanaenda huku wanaenda huku kutafuta msaada kwa sababu hawaoni matokeo. Mungu ametuletea matokeo kwenye haya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini mpigie Yesu makofi ya kueleweka kabisa. Sisi leo tutaomba kama Danieli. Nitakufundisha kitu hapa cha kutusaidia sana. Tutakuwa na agenda mbili za kimaombi kabla hatujaingia deep kwenye hili somo la kutua mzigo. Na nimesema pointi ile ya muhimu sana uishike, kwamba mzigo mkubwa walionao waombaji wengi kama sisi ni kuto kujibiwa maombi au kuwa na mlundikano wa agenda nyingi. Yaani kama ni mafaili, ni application za mafaili ya application, yani mafaili ya application hayo mpaka yanakuzidi uonekane. Huo ndio mzigo wetu mkubwa. Ili uweze kuvuka na kuanza kupeleka agenda mpya mbele za Mungu, lazima ushushe kwanza ule mzigo ulionao. Jambo la kuzingatia tu la msingi ni hili, uelewe. Hakuna ombi ambalo umewahi kuomba limepotea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ombi umewahi kuomba ambalo limepotea. Issue yetu sisi hapa ni kuya download huko yaliko tupate majibu, ndio tunachokitaka. Bwana asifiwe. Yaani hata kama Ibrahimu alimuomba Mungu, aliingia agano mpaka anafikia miaka 100 ndio anakuja kupata majibu ya maombi yake. Na sisi hatuhitaji kufikia miaka 100 ndio tupate maombi ya majibu yetu. Unajua kuna majibu mengine yanakuja late, yanakuja tayari umeshachoka siku nyingi sana. Yaani umeshakaa kwenye nyumba za kupanga mpaka una watoto mpaka wajukuu, watoto wote wamekuacha, umebaki peke yako tu sasa kwenye nyumba ya kupanga, ndio Mungu analeta nyumba. Sasa jamani, inakuwa too late. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alimtoa mwanawe wa pekee na Mungu akaachilia baraka. Mungu amemtoa mwanawe wa pekee Yesu ili mimi na wewe tusisubiri miaka mingi, tuyapate majibu yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo yapo, hakuna ombi ambalo tumeliomba halipo, lipo. Issue tunataka tukutane nayo, tukutane na majibu yetu. Kwa sisi tutakwenda na agenda mbili. Agenda ya kwanza ambayo tutaitumia leo ya kimaombi, agenda ya kwanza ni kunyanyua ile ibada. Andika hivyo hivyo, kunyanyua ile ibada tuliyomfanyia Mungu kwenye hii ardhi tarehe 1 mwezi wa 7. Kuinyanyua ile ibada, au kwa lugha nyingine kuikumbusha ile ibada, kumkumbusha ile ibada tuliyoifanya tarehe 1 mwezi wa 7 hapa kwenye hii madhabahu. Mungu alipokea ibada, Mungu alipokea maombi, Mungu alipokea sifa, Mungu alipokea watu walivyokuwa wanaabudu hapa usiku kucha mpaka asubuhi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa cha kumgusa Mungu, cha kwanza kabisa cha kumgusa Mungu ni kwenye ibada. Tunainyanyua, tunamkumbusha Mungu. Mungu, kumbuka Tarehe 1 ya mwezi wa 7. Unajua tuko kwenye awamu ya pili ya mwaka, na kama umefuatilia masomo ambayo tumeenda nayo, tunataka kukamilisha vitu katika awamu hii ya pili ya mwaka. Vile ambavyo tunatakiwa kuvipata mwaka huu lazima tuvipate, ndio somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tulipoingia nusu hii ya mwaka tuliingia na ibada. Kama tuliingia na ibada, ile ibada tumkumbushe Mungu. Mungu si anaketi kwenye ibada? Na si alikuwepo hapa? Si alituhudumia ule usiku? Tumwambie Mungu, kumbuka ile ibada tuliyokunyanyulia kwenye ardhi hii ya Dodoma, makao makuu ya nchi, na kwenye mbingu za mahali hapa. Kwa sababu tunatafuta kutua mzigo kwanza, kupunguza mafaili. Haleluya. Wangapi wananielewa ninachokisema? Hilo ni ombi la kwanza, kumbuka. Kama kuna kitu ambacho Mungu huwa anafanya sana ni kukumbuka. Ukimkumbusha Mungu huwa anakumbuka. Maombi ya kumkumbusha Mungu. Kumbuka maombi yetu, kumbuka sadaka zetu, kumbuka machozi yetu, kumbuka jinsi ambavyo tuliomba kwenye hii ardhi. Tuliomba hapa, ni hapa ambapo tupo leo. Tuinyanyue ile ibada. Tuinyanyue ile ibada ya tarehe 1. Hata kama haukuwepo, lakini ulishiriki. We ni mmoja wetu. We ni kiungo katika mwili wa Kristo huu ambao tunashirikiana maombi ya kila mwezi. Kwa hiyo ile ibada ilikuwa ni ya kwetu wote, na Mungu anajua sisi wote ni wahusika. Tukiomba Mungu atakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Lakini ombi la pili sasa, hili ndio very sensitive. Ombi la pili ni kufungua mbingu ya pili. Andika hivyo hivyo, kufungua mbingu ya pili. Kitabu cha Daniel sura ya 10. Kitabu cha Daniel sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Daniel sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Ngoja mimi nisome mstari wa 10 tu mpaka wa 13 haraka haraka, maana nataka tuombe. Natazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, e Danieli. Kama umekaa na mtu mwambie wewe dada, kama ni dada, kama ni kaka mwambie wewe. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli. Mwambie jirani yako usiogope. Sema kwa sauti, usiogope. Mwambie kwa Kiingereza, fear not. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huko huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Nisikilize tu hii habari, utaenda kuisoma. Danieli aliazimia kuomba siku 21 na akaweka ratiba yake ya kuomba maombi ya siku 21. Akaweka, akaandika na agenda zake. Kwa hiyo moyoni mwake alikuwa amejiandaa kuyaomba yale maombi ya siku 21. Siku Danieli amekaa, malaika akamjia Danieli akamgusa, akamwambia, nimekuja nikupe ufahamu. Huku kwenu kuna baridi sana, ule kule Mwanza sisi hatujazoea baridi kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Mwanza kuna joto, usiku unalala na nguo moja tu, mnajua. Mwanza kuna joto, nimekuja tu hapa naona balaa kukoa koa ovyo. Sasa Danieli hajaanza kuomba, ameweka tu nia moyoni mwake. Mbinguni wameshachukua maombi yake na wameleta majibu, lakini hayakumfikia Danieli. Sio kama unanielewa? Yaani hakuanza kuomba, moyoni mwake alisema nitaomba. Kama wewe ambavyo Umeona tangazo leo unasema okay, tunaanza leo, tunaanza leo. Kabla haijafika leo, moyoni mwako ulisema ngoja nipeleke mzigo wangu kutokana na agenda, au nitakwenda kuomba. Wakati unasema moyoni, mbinguni wamesikia, alafu wamekuletea majibu ya maombi yako. Nisikilize nikwambie cha kuelewa hapa. Kumbe unapoanza kuliwaza jambo tu kabla hujaliombea, mbinguni huwa wanaanza kulipokea. Mbinguni wakawa wamepokea maombi ya Danieli kabla hajaomba, na malaika wakatumwa kuleta yale majibu. Unajua unapoomba huwa malaika wanatumwa kama vile unavyoona kule bungeni kama unavyoona spika anasoma barua kutoka kwa rais inayomtambulisha waziri mkuu. Barua inapelekwa maalum na ujumbe maalum unapeleka barua maalum. Kwa hiyo kama umeomba mtoto, kuna malaika Gabrieli ambaye anakuja maalum kwa ajili ya kuja kuleta hiyo taarifa njema ya huyo mtoto kama kwa Mariamu. Kama umeomba habari ya uponyaji, kuna malaika anaitwa Rafaeli anakuja. Kama ni vita ofisini na unataka Mungu akuponye na hiyo vita, kuna malaika anaitwa Mikaeli. Huyo ni malaika wa vita, anaandaa jeshi na watakao simama na kuja kupigana hiyo vita. Kwa hiyo wanakuja, wanaanza safari kutoka mbinguni kukuletea majibu. Sasa huyu malaika alipokuja, malaika huyu Mikaeli alipokuja, anaitwa mkuu wa mbele au malaika wa kiongozi wa vita. Alipokuja kwa Danieli akamwambia Danieli, nimekuja nikupe ufahamu rafiki yangu. Tangu siku ya kwanza ulipoanza kuomba, sisi mbinguni tulisikia na tumepewa majibu yako, lakini nimekuja kukupa taarifa, sikukuletea majibu, ila nimekuja kukupa taarifa kwamba kuna aliyenizuia. Na huyo aliyenizuia wakati ule, hapa panaitwa Uajemi, mkuu wa Uajemi. Uajemi ni eneo katika mbingu, mbingu ya pili. Kwenye mbingu kuna mbingu tatu zinaitwa three heavens. Kuna mbingu ya kwanza, kuna mbingu ya pili na kuna mbingu ya tatu. Mbingu ya tatu inaitwa mbingu za mbingu, ndiko Mungu anakokaa mwenyewe. Mbingu ya kwanza ni hii atmospheric ambayo tunaiona, unaona ndege zinapita, unaona mawingu. Hii ni mbingu ya kwanza ambayo unaiona. Baada ya mbingu hii, hapo katikati kuna mbingu yenye vita. Hiyo mbingu ndiyo ambayo imezuia majibu ya watu wengi sana, imezuia. Mnanielewa ninachokisema? Mungu alinikumbusha hili ombi niliomba mwaka 2017 18 kule kwa Segerea, kwa dadangu hapa kule Segerea, kanisa la KKT, nilifundisha somo la Three Heavens, mbingu tatu. Na nakumbuka ile semina tulikuwa tunaongeza kila wiki. Kama unakumbuka mchungaji Kipingu, wakati ule tulikuwa tunaongeza, yani wiki inaisha tunaongeza wiki ijayo, wiki inaisha tunaongeza wiki ijayo. Tulifanya semina mwezi mzima, wakati ilikuwa ni semina ya wiki moja. Yani kitu cha ajabu, unafika Jumapili ya mwisho unaongeza kesho, afu uko mbele ratiba zinakuwa wazi tu mwezi mzima. Baada ya pale kulikuwa kuna majibu ya watu. Kuna dada mmoja hivi alikuwa ametafuta mtoto miaka 17 kwenye ndoa. Huo ni ushuhuda mmoja wapo, lakini zilikuwa shuhuda nyingi kweli. Nikagundua watu wengi sana kuna majibu yetu yamekaa mahali. Sasa juzi nilipokuwa nakaa nafikiria hili jambo, Roho Mtakatifu akaniambia, kumbuka 2018 hiki kitu niliwahi kukupa, na sikuwahi kufundisha hili jambo tena miaka yote mpaka sasa hivi leo ninaanza kulifundisha tena. Kama umenisikiza mahali popote, sikuwahi kutaja hivi vitu. Maana yake Mungu amekusudia kuya download majibu yetu yote yaliyoko kwenye mbingu ya pili. Sema Bwana Yesu. Sema tu kwa sauti, Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Jioni hii ya leo nabeba silaha za Roho Mtakatifu, upanga wa moto. Sema upanga wa moto na moto wa Roho Mtakatifu saa hii, na damu ya Yesu na jina la Yesu, upanga ukatao kuwili saa hii, sema saa hii napeleka hiyo silaha kwenye mbingu ya pili. Mkuu wa Uajemi, pasuka, achia, sema achia, achia.
Achia! Haya, kemea, kemea, ndio, kemea, ndio, kemea, ndio. Wale malaika wa giza waliokaa kwenye mbingu ya pili, walioshikilia majibu ya watu hapa, walioshikilia message za watu hapa, ndio, walioshikilia barua za watu, ndio, walioshikilia barua za watu, ndio, walioshikilia majibu ya watu, walioshikilia majibu ya watu, walioshikilia majibu ya watu, walioshikilia majibu yangu, majibu yangu, majibu yangu, majibu yangu, majibu yangu, pasuka, achia, pasuka, achia. Ewe mbingu ya pili, ewe mbingu ya pili, ewe mbingu ya pili, pasuka, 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 achia, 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 achia. Malaika wa Bwana, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, nakutuma sasa, nenda kafanye vita, kafanye vita na wale malaika walioko mbingu ya pili. Fanya vita na hao malaika walioshikilia majibu ya maombi yetu, walioshikilia majibu ya maombi yetu, walioshikilia majibu ya mkutano wetu huu, walioshikilia maombi ya maombi yetu tunayofanya kila mwezi hapa, walioshikilia maombi yetu. Sisi ni watoto wa agano, tulifanya agano na Bwana. Walioshikilia majibu ya maombi yetu, pasuka, achia, pasuka, achia, pasuka, achia, pasuka, achia, pasuka, achia, pasuka, achia. Ndio, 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 hawezi kukaa kimya, ndio. Hawezi Mungu kukaa kimya. Lazima mbingu ya pili iachie majibu ya watu hapa, ndio. Mbingu ya pili iachie majibu ya watu hapa, ndio. Mbingu ya pili iachie majibu ya watu hapa, ndio. Mbingu ya pili iachilie majibu ya watu hapa, ndio. Mbingu ya pili iachilie majibu ya watu hapa, ndio. Mbingu ya pili iachilie majibu ya watu hapa, ndio. Mbingu ya pili iachilie majibu ya watu hapa, ndio. Mbingu ya pili iachilie majibu yetu, majibu yetu, majibu ya maombi yetu tunayadai, tunapasua uchawi uliokaa kwenye mbingu ya pili, miungu iliyokaa, madhabahu zilizokaa, matamko na maneno ya kuharibu na kufunga yaliyotamkwa kwenye mbingu ya pili. Fire, achia kwa damu ya Yesu. Futika, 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 achia. Nyanyua mkono juu, sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa sauti, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Matamko yoyote, mazuio yoyote, maneno yoyote yaliyosimama kwenye mbingu ya pili na kwenye ardhi yaliyoandikwa ili kuzuia kile cha Mungu saa hii, futika. Sema futika, futika. Aya, futa, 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 futa. Ndio matamko, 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 matamko ya kurudisha nyuma, matamko ya kuharibu, matamko yoyote, maneno yoyote ya tuone, maneno yoyote, matamko yoyote, futika, futika, ndio, futika, ndio, futika, ndio, futika, ndio, futika, ndio, futika, ndio. Achia majibu ya watu hapa, ndio. Achia majibu yao, achia majibu yao, ndio. Achia majibu yetu, ndio. Achia majibu ya maombi haya, achia majibu ya maombi haya kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achia. Nisikilize. Wewe una mamlaka juu ya malaika, sawa eh? Yaani wewe uko juu ya malaika. Tunamaliza kwa kuagiza malaika waende wakaachilie majibu yetu, wakapambane na hao malaika waliorushwa wanaozuia, waende wakapambane nao, walete majibu yetu. Nyanyua mikono yako kwa Bwana, sema: Bwana Yesu, neno lako linasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na mwanadamu hata umwangalie. Ile heshima ulionipa ya kuwa mtu, ya kuwa mwanadamu, ninasimama e Bwana kwenye hiyo nafasi, ninatamka sasa, enyi malaika, malaika wa vita, ninawaagiza sahihi mpaka mbingu ya pili kwa mkuu wa Uajemi, nendeni sahihi, chukua vya kwangu, leta hapa, kata na upanga. Sema kata na upanga. Kila aliyeshikilia na kila anayezuia akatwe kwa upanga. Majibu ya kwangu yarejeshwe hapa katika jina la Yesu. Nyanyua tu mikono, mimi nikuombee.
Mungu, ninakushukuru. Asante kwa sababu neema na rehema ni za kwako. Huruma na uaminifu na pendo ni vya kwako. Umetuleta siku hii ya kwanza, tarehe hii ya leo ya 25 katika mwezi huu wa 7. Tumekukumbusha Mungu, hatuna shaka unakumbuka. Tumekuomba Mungu, hatuna shaka unajibu. Tumefanya vita Mungu, hatuna shaka wewe ndio jemadari wa vita, utatupigania hii vita. Mungu, jioni hii ya leo e Bwana, tunapomaliza maombi haya ya siku ya kwanza, tuandae kwa ajili ya siku ya kesho. Tujaze tena nguvu, tupe nafasi ya kuja kutumika tena kwenye hii madhabahu. Na Mungu wa rehema, maombi haya utusaidie kwa ajili ya wale ambao wamezuiliwa. Adui alijua kuna kitu ambacho wanatakiwa kukipata. Mungu, ninakuomba shughulika na wao. Dodoma ni ya kwako Mungu, mbingu za Dodoma ni za kwako, huwezi kushindwa na chochote. Watu wale wale ambao Mungu umewaita kuja kuomba hawawezi kuzuiliwa na chochote. Wewe ni Mungu utoshaye, ni Mungu uwezaye, ni Mungu utushindiaye, ukatushindie hii vita mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Malaika wa vita waende mashariki ya Dodoma, kaskazini, magharibi na kusini ya Dodoma, wakasake kila nyumba, kila ofisi, yoyote ambaye adui amemzuia ili asiweze kupata hii baraka akafunguliwe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunakuletea sadaka zetu jioni ya leo, uzikubali na kuzitakabali, uzifanye kuwa manukato safi mbele ya uso wako, ukatubariki kwa vingi vya rohoni na vya mwilini katika jina la Yesu, na wote tuseme amen kubwa. Naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Basi Mungu ametupa neema, tumefika mwisho wa maombi yetu ya siku ya leo. Maombi haya ni ya muhimu, ni ya vita. Usikubali kuzuiliwa na adui hata kwa sekunde moja. Na ukitoka hapa, tafadhali watumie watu 10, 20 message, waambiwe mbona sijakuona kwenye maombi, tatizo ni nini? Sawa eh? Watumieni. Tunafanya hivyo kwa upendo. Tungeweza kuomba wenyewe. Unajua Mungu anasikiaga maombi hata ya mtu mmoja. Ungeweza kusema Biblia inasema walipo wawili au watatu Mungu yuko katikati yetu. Bila shaka hapa tuko kama labda 100 au 70 na ngapi. Mungu yupo katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatamani watu wengi wapone, sawa eh? Kwa hiyo tafadhali ukitoka hapa tengeneza message ya watu 10. Nimekupa hiyo kazi na Roho Mtakatifu atakusimamia. Watu 10 ambao unajua hao ni waombaji lakini sijawaona kwenye maombi, wako wapi? Watumie message, waambie kesho saa 11 tunaanza kamili hapa, tutakuwa tunatoka mapema. Lakini pia niwaombe sana wale wenye magari mtusaidie, mchukue mtu mwache barabarani hapo angalau, au kama unaenda mjini mdrop somewhere. Ni upendo na ni baraka kwa Mungu. Basi tusimame tupokee baraka, alafu vikapu vya sadaka sio viko hapo. Simame tu tupokee baraka. Nyanyua mikono yako. Kila mtumishi Mungu ameweka baraka ndani yake, na kila madhabahu ina baraka. Zile madhabahu nyingine za miungu mingine wanatamkiana, na sisi tunatamkiana. Basi na mimi nakutamkia jioni ya leo baraka, baraka ya Haruni. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani yake. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu awabariki. Tutaonana tena kesho. Karibu waimbaji, karibu utoe sadaka yako. Mungu akubariki.
Amenitendea, amenitendea,
Amenitendea.
Nani?
Emanueli amenitendea.
Oh, nani?
Emanueli amenitendea.
Amenitendea,
Amenitendea. Amenitendea, yeah. Amenitendea. Nani? Emanueli amenitendea. Oh, nani? Emanueli amenitendea. Ameniokoa, yeah.